Bwana Abdalla Saidi Sekeli ambaye ni mwanamisha mwenzetu kwa kusapoti michezo hii kwa vijana wetu. Na leo Bwana Sekeli, unaweza ukasema labda umefanya jambo dogo, lakini hili jambo umefanya jambo kubwa sana, na wanakata ya Misha kwa ujumla wao leo wameuanza mwaka mpya 2024 kwa furaha kubwa na bashasha kubwa kimichezo. Hongereni sana. Mwaka tumeuanza vizuri kwa mashindano yametukusanyisha wote kwa pamoja kutoka sehemu mbalimbali, washindi tumewapata. Sisi kama serikali ya kata na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, tutamuunga mkono mtu yoyote atakayekuja kufanya jambo la maendeleo kwenye kata yetu. Hatuna kiziwizi wala hatuna mkwamo, atakaye na aje ili kazi iweze kuendelea. Tunampongeza sana Bwana Sekeli, tunampongeza Bwana Sekeli kwa kuiunga mkono serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mama anapenda michezo, na sisi wasaidizi wake lazima tuunge mkono juhudi za mama ili kazi iweze kuendelea. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana washindi, na mshindi wetu wa jumla ni Itaga Sports Club. Kapteni aje achukue zawadi pamoja na Igambilo waweze kuchukua zawadi ya mshindi wa pili. Kwa hiyo wanaanza Igambilo.
Kapteni wa Igambilo.
Kapteni wa Igambilo uje uchukue zawadi ya mshindi wa pili. Zawadi ya mshindi wa pili. Hongereni sana. Tayari jamani, nimeshakabidhi zawadi kwa mshindi wa pili. Kazi iendelee.
Kapteni wa Itaga. Kapteni wa Itaga.
Jamani, mshindi wa kwanza ni Itaga na mkabidhi zawadi yake.
Hebu sogeni nyote watoto.
Baada ya michuano hii pengine kitu gani kinafuata kwenye uwanja huu na kata ya Misha kwa ujumla kwenye mashindano?
Kwenye mashindano baada ya mechi ya Sekeli Cup tunatarajia baada ya msimu huu wa masika kuisha kutakuwa na ligi tena ya kata ambayo itafanyika maeneo haya mwezi wa 4, ambayo itakuwa na zawadi mbalimbali ambayo tutaiandaa kama kamati ya maendeleo ya kata ya Misha ambayo ikiongozwa na mimi diwani. Lakini tutashirikiana na ndugu yetu Sekeli katika sapoti mbalimbali ili iwe na hamasa kubwa na iweze kuwa na zawadi kubwa kulingana na mwitikio mkubwa wa wanakata ya Misha walioonyesha hivi leo.
Sawa, pengine ligi itakuwa inashirikisha timu ngapi na inategemea pengine kuanza mwezi gani hasa hasa ambapo masika ikiwa imeshatulia?
Si tunategemea kabla hatujaanza uchaguzi wa serikali za mitaa tuweze kuanza ligi hiyo, na hiyo ligi itashirikisha vijiji vyote vinne pamoja na vitongoji vyote 14. Hatutakuwa na timu za kutoka kwenye vijiji tu. Tutakuwa na vijiji kwa sababu kuna vitongoji 14 na vitongoji vyote mimi tayari nishavipatia mipira, kwa hiyo anaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya kata ambayo itashirikisha timu takriban 18.
Na kata itafahamika kwa jina gani? Je, mashindano yatafahamika kwa jina gani?
Mashindano yatafahamika kwa jina la Kushoka Cup ambayo ni jina langu mimi diwani wao.
Bingwa wa mashindano anategemea kuwa na Kiasi gani cha fedha ambacho au zawadi ipi?
Zawadi tuliopanga, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi 200,000 na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 100,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 50,000. Ndio.
So, na baada ya hapo pengine kuna kitu chochote kitafuatia baada ya ligi kuisha? Kuna wale vijana ambao wanaonyesha vipaji, mnategemea kuishi nao kwenye jamii kwa namna gani tofauti na baada ya michuano hii?
Kwa sababu vijana, michezo ni sehemu ya mazoezi, lakini michezo ni ajira. Vijana hawa sisi, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wa kata hii ya Misha, tunawashauri sana vijana kujihusisha na mambo ya ujasiriamali. Hata hapa Itaga tuna kikundi cha wajasiriamali ambacho nikisimamia kikapata mkopo wa 10% ya shilingi milioni 5, wanaendelea na ufugaji wa kuku wa mayai hapa. Kwa sababu bwana Sekeli mwenzetu anafuga kuku wa nyama, tutataka naye tuweze kuwafaidisha vijana wa kata ya Misha waweze kufuga kuku wa nyama, kwa sababu soko la kuku kwa Tabora limekuwa kubwa sana ukilingania na miradi tulionao, hasa huu wa standard gauge. Kuku wengi wanatoka Singida, kwa hiyo tutapenda sana wa vijana wa kata ya Misha waanze kufuga kuku wa nyama kama Dar es Salaam.